Ya mtazamaji wa IPM TV, karibu katika exclusive interview, na siku ya leo tuko maeneo fulani via kujidai. Tuko na moja kati ya mtu maarufu sana, mtu mashuhuri, mtu ambaye anafanya vizuri, na kama kawaida ya IPM TV, yule ambaye ana kitu sisi huwa tunamtembelea bila hiana yoyote. Mimi naitwa Helen Chionda na hii ni IPM TV. Nipo na Gara what?
Gara B kubwa.
Brother, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Safi. Hongera sana kwa makubwa ambayo unayafanya.
Nashukuru sana.
Mi kawaida huwa napendaga kutoa maua kwa mtu ambaye yuko hai, na niko tofauti. Mtu anayefanya vizuri mi huwaga nampongeza. Sijajua kwako wewe ikoje.
Well, ni kitu kizuri, ni kitu kizuri kwa sababu nilikuwa nimeshalala tena, nitajuaje tena kama IPM na nikubali Gara B, eh? Mnakuja kwenye msiba pale mnasema oh, alikuwa anafanya 1 2 3, lakini kama hivi at least hata ikitokea limetokea nimeanguka kwamba of course tulifanya kitu.
Yeah.
So ni kitu kizuri na ni nafikiri utamaduni ambao watu wanataka tuwe nao.
Safi sana. Mimi nakufahamu na asilimia ya watu wanakufahamu, lakini naomba tu ujitambulishe, alafu kwa yule ambaye hakufahamu jina lako halisi na ile shughuli ambazo unazifanya tofauti tofauti, basi itakuwa ni fursa nzuri sana.
Well, mimi naitwa Godfrey Rugodaba, ndo majina ambayo yapo kwenye cheti changu, kwenye vyeti vyangu na passport and whatever, lakini maarufu kama Gara B. Gara B as MC, MC Gara B, Gara what? Yes, kwa mimi ni mshereheshaji wa event tofauti tofauti, hata nadhifa pia nazifanya, corporate event nazifanya pia. Yeah, kwa nimepata umaarufu kwenye engo hiyo zaidi, lakini pia mimi ni mwigizaji, ni msanii wa sanaa ya maigizo, nafanya sanaa ya maigizo. Mimi ni mfanyabiashara. Sawa, ni mfanyabiashara as you can see pia hapa tulipo tunauza accessories, masuti, mashati, manini. Kuna vitu vingi ambavyo tunavifanya kwenye engo ya biashara, lakini mimi pia ni baba wa watoto watano na ni mume wa mke mmoja.
Wow, hongera sana.
Nashukuru sana.
Kibongobongo tunaona kwamba kuna mtu yuko bize na mambo mambo mengi kama we Gara B, lakini kuna mtu ambaye hana kazi yoyote, shughuli yoyote ambayo anaifanya kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hii maana yake nini?
Labda amekosa cha kufanya, eh? Atakuwa amekosa cha kufanya, lakini inakuwaje tokea asubuhi mpaka jioni hauna cha kufanya? Siku ya kwanza, ya pili, wiki imekatika, sio kweli. Nafikiri huyu ambaye hana cha kufanya ajiangalie kidogo. Kuna vitu vingi vya kufanya hata kwenye jamii yako ambayo upo, kuna ukiangalia kuna vichangamoto ambavyo wakati mmoja au mwingine vinaweza kawa ni sehemu tu hata yeye kutoboa. Unajua eh? Yes, kwa sababu unasema ujasiriamali pia ni vile ambavyo wewe unavaa ile changamoto ambayo ipo kwenye jamii yako. Kwa hiyo unakuwa jasiri kwenda kuikabili ile changamoto ambayo mwisho siku inakufanya wewe unapata maokoto yako. Ushanielewa? Kwa mfano, kama unaona kwenye mtaa wako pale kuna uhaba wa maji na labda una access ya kupata maji sehemu nyingine. Sasa unaweza ukapata maji kule labda kwa shilingi 20. Alafu kwa sababu hapa kuna shida, wewe kwa shilingi 20,000 ukatumia labda mpaka nafika hapo umetumia shilingi 30, umeona, ukayauza kwa shilingi 50, haujatoboa. You see, so hiyo ni katika vitu vichache tu kuangalia tu jinsi gani ambavyo wewe unaweza ukatoka kwenye kutokuwa ufanye kitu. Maana kama ufanye kitu maana yake ndio maskini wenyewe, si ndio? Kwa hiyo lazima uamke ufanye kitu.
Okay. Ya, kama ambavyo umesema ni mume lakini baba wa watoto watano, na una vitu vingi unafanya, UMC, kuigiza, lakini we ni presenter na vitu vingine vingi vingi vingi. Unaugawaje muda wako?
Kiukweli muda wangu najitahidi sana kuugawa kwa sababu ni ngumu, lakini time ndio hii. Unajua time ambayo Mungu amekupatia nguvu ya kupambana, pambana kweli kweli, pambana. Kwa sababu zinatokea fursa na una hiyo nafasi, pambana. Ili baadaye sasa ukija kama ulikuwa unaweza kufanya vitu vinne, sawa, nafika baadaye unakuwa unafanya vitu viwili kwa sababu kutokana labda na umri umeenda au labda hivyo vitu vingine vimepungua vimebaki viwili, tayari unakuwa umejitengenezea mazingira fulani, si ndio? Kwa maana hiyo muda ni mgumu kiukweli, lakini huo huo unapambana nao kupata naweza kufanya kazi na mwisho siku basi kujitengenezea future mimi na kizazi changu.
Asante sana. Kuna tofauti gani kati ya MC Gara B na ma MC wengine tu?
Well, labda mimi ni MC ambaye kwanza nina tuzo ambayo hakuna MC mwingine ambayo anayo, na nafikiri ni moja kati ya tuzo kubwa. Hata ukienda kwenye Instagram page yangu nimeipini pale, mimi ni Event Excellence Brand of the Year East Africa.
East Africa.
Sawa. Of course East Africa, Afrika Mashariki, na ni tuzo ambayo imetolewa nchini Kenya. La ukiacha hizi tuzo ambazo ni za MC, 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 best MC, best MC, nimezichukua nyingi sana. Lakini generally tofauti yangu mimi na MC mwingine, niseme tu kwamba mimi I'm just being Gara B, MC Gara B, I'm being me and hao wanakuwa wao. Kwa hiyo Gara B anabaki kuwa Gara B tu. No wonder kuna watu wanajaribu kuwa Gara B, lakini mwisho siku Gara B atabaki kuwa Gara B.
Okay, tubaki hapo hapo kwenye ishu kubwa ya UMC, na ndio kitu ambacho kimekupatia umaarufu mkubwa sana. Sasa hivi hakuna mtu ambaye anataka kufanya sherehe yake bila kumpata MC Gara B. Hapa ninavyoongea kuna foleni nje.
Nakwambia ufanye fasta. Kuna msemo alinipa Christian Bella, anasema hainogi bila Gara B. Sherehe hainogi bila Gara B. Kwa hiyo na mimi nina hashtag kangu nimekaanzisha, nasema hainogi bila Gara B. Na wanda na safiri sana mikoa mbalimbali ya Tanzania. Wakati mwingine natoka kidogo nje ya Tanzania. Kwa hiyo namshukuru Mungu, alhamdulillah amenipa hicho kibali cha kusababisha watu wafurahi wakiniona tu na nikifanya mambo yao katika hali ya uweledi. So simu ziendelee kuita.
Safi sana. Watu wanasema unaroga sana mzee. Ni kweli?
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli naroga, na uchawi wangu mimi upo kwenye kazi nzuri.
Umenishtua.
Pole. Ndio uchawi wangu upo hapo, kwa sababu mimi nafanya kile kitu ambacho mteja pengine alikuwa hata akitegemei in a positive way, si ndio? Ili mteja aweze kufurahi, na mwisho siku, bahati mbaya au nzuri, kazi zetu sisi unavyofanya ndivyo ambavyo unaonekana pale, haidanganyi, haipindishi, si ndio? Kwamba hili ndio Gara B, okay. Lakini shughuli inaanza mpaka inakamilika, watu wanakuwa wow, wanafurahi. Kwa hiyo pale pale recommendations zinaanzia pale. Sawa, na simu nyingine zinatoka huko nje. Kwa maana hiyo uchawi wangu ndo hapo tu. Mimi nafanya kazi kwa uweledi na ubunifu na kumfanya yule mteja afurahi pamoja na wageni wake ambao wamekuja kushiriki kwenye shughuli ile. Ndio maana ukiona watu wanasubiri huko, niko ofisini hapa, ukija hapa tukizungumza, ndio uchawi wenyewe unaanzia hapo.
Oyo jamani, jamaa anaroga na uchawi wake mmeusikia. Kwa hiyo mambo yasiwe mengi. Ya MC, hatutaki kupotezea muda, lakini tunataka pia tukupongeze. Tunakuona katika Jua Kali una shine kweli kweli. Ilikuwaje mpaka ukafika katika familia ya Jua Kali?
Nimshukuru Director Lamata ambaye ndio mwenye manyota yote ya Jua Kali pale, si ndio? Yeye aliona mimi nina nafasi ya kuingia pale kwenye Jua Kali. Before nilikuwa sijioni kama nina hiyo nafasi, lakini aliona kabisa kwamba Gara B ana potential na walini approach sio mara moja sio mara mbili, na mara ya tatu alipokuja ndo nikakubali, sababu before nilikuwa sijioni kama naingia, na kulikuwa na kasumba fulani hivi mambo ya Bongo Movie na nini, ilikuwa kama brand yake haijakaa vizuri. Kwa hiyo Lamata alivyonihakikishia kwamba bwana, hapa tunanyoosha na hili ni tobo lingine, karibu, akanipa story, nikaelewa story, akanipa role yangu ambayo nitakwenda kuicheza pale, lakini pia akaniambia namba ambazo zitakuwa zinasoma kwenye account. You see, so kuna vitu vingi ambavyo vilinishawishi nikasema okay, so I won't be wasting my time na nitakupa brand yangu siharibu.
Oyo.
Na namshukuru Mungu kikweli brand yangu imezidi kustawi, kwa sababu kuna watu wengine hawamjui MC Gara B, wanamfahamu Mr. Michael. Unajua, yes. So unaingia ukumbini mtu alikuwa hamfahamu, kumbe Mr. Michael ni MC, you see. So unaona kabisa kwamba amenivusha kunipeleka sehemu nyingine, and I'm so grateful for that.
Safi kabisa. Kuna kitu gani ambacho watu hawajui kuhusu haswa MC Gara B in general?
MC Gara B ni mcha Mungu, labda kuna watu wanakopa wafahamu mimi ni mcha Mungu sana.
Wow.
Yes, wakati mwingine ndo kazi zetu sisi tunatoka usiku usiku, lakini Jumapili you don't wanna miss church, kumshukuru Mungu. Yes, na pengine ndo uchawi mwingine pia uko hapo. Yes, MC Gara B ni mtu fulani hivi pia mimi nina kigugumizi. Na kigugumizi. Lakini nikiwa kwenye mic kama hivi kinakata. Yes, lakini ukizima mic tukianza kuongea hivi utakuta kuna time kama kina namna gani.
Unanyosha.
Kwa mimi nina kigugumizi na namshukuru Mungu, growing up nimekuwa na kupambania, mimi nilikuwa na kile kaka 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 kaka.
Acha bwana. Kabisa ile. Ukiwa na hasira ni hatari sana.
Hatari. So nashukuru Mungu kile na napambana nacho, na vinginevyo ningekuwa nakitumia kwenye kazi nisingekuwa natoboa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amenilinda kwenye kipengele hicho. MC Gara B ni na kitu gani ambacho hakijui kuhusu MC Gara B? Nafikiri to mention the few, huyo ndio MC Gara B, labda pengine wanakopa hawamfahamu. Lakini pia mimi nina hasira. Nina hasira sana.
Inawezekana pia inazalishwa na kigugumizi ambacho unacho.
Yes, pengine I'm very short tempered, lakini tabasamu langu inafichaga hasira zangu. Kwa hiyo wakati mwingine naweza kana kinua hivi. Umeona? Sio kama hapo unanioji, alafu kuna wateja kule. Naona da.
By the way, sisi tunakushukuru sana kwa time yako, lakini MC Gara B tunajua wewe sio malaika. Kuna muda unazingua kwa sababu kuna shughuli nyingi ambazo unafanya, na tunazungumzia yani mfano kwenye issue yako ya ndoa. By the way, hongera sana. Ni miaka 8 sasa hivi ya ndoa.
Yes, miaka 8 sasa naelekea mwaka wa 9.
Mwaka wa 9. Wewe ni kijana, miaka ya ndoa miaka 8 kwenda 9, maarufu na kipenzi sana cha wadada. Kuna kitu ambacho labda unaweza, kuna siku moja nilizingua kwenye ndoa yangu kwa sababu ya 1 2 3. Yaani ukikaa tu mwenyewe unasema. Sasa tukafahamu kwa ufupi alafu tukuache.
Sasa maana ndoa ni kati ya mimi na mke wangu. Kama inatokea nazingua alafu nikasort jambo langu, mimi na yeye tumemalizana. Na ndio maana chumbani kuna kuta 4 pale, si ndio? Yes, kwa kama kuna ambacho kinaumana inabaki mimi na yeye. Na kama unavyosema kwamba mimi sio malaika, sawa, kuna wakati mwingine tunakengeuka, sawa, tuna wakati mwingine tunajaribu kuingia majaribuni, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu amenipa utashi ambao nafahamu kabisa kwamba mipaka yangu ikoje. Sawa, mimi kama na shabiki, mimi na mteja, tuna mipaka yetu, kwa sababu mwisho wa siku pia I have a family to raise, unajua, na watoto kuwakuza, nina mke wa kuna nini, na pia nina reputation ya kuilinda. Umeona? Kwa hiyo vitu vinanifanya kwamba nakuwa makini sana. Wakati mwingine unakufa na tai kama Mjerumani na tai shingoni, unajikaza tu. Ya nini mie?
Neno moja kwa wifi basi, neno tamu kabisa, hata akiangalia sawa wow.
I love her so much. And she know that. Nampenda sana mke wangu. Na she's my supporting system. Mungu aendelee kumjalia afya njema, anilee mimi na watoto wetu. Sawa, eh? Yes, sisi tuendelee kupambana huku, tuendelee kumea na kustawi kwenye jambo letu. Mwisho wa siku tuzike, tuzikane.
By the way, hongera sana, una sauti fulani nzuri sana, mimi naipenda.
Wewe usiniambie.
Mtazamaji, tunakushukuru sana kwa time yako. Hii ni IPM TV, tulikuwa na MC mashuhuri kweli kweli. Kama ulibahatika kufunga ndoa siku za nyuma na haukumpata MC Gara B, make sure kipindi cha anniversary yako unamtafuta, alafu mambo yatakuwa poa, au vipi?
Of course ndio hivyo, si mzito, si mzito, si mzito, kwa sababu wanavyochelewa watu wanajaza, alafu wewe ukipiga baadaye unakuta watu washajaa, unabaki unalia sana.
Asante sana. Unaweza ukatutafuta katika mitandao yetu ya kijamii, YouTube, Facebook pamoja na Instagram, tunatumia IPM TV. Mimi naitwa Helen Chionda, katika Facebook yangu ni Helen Chionda, Instagram Helen Chionda, inakuwa inapendeza sana. Asante na uwe na wakati mwema.
IPM TV, upendo wetu hauna mipaka.